Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kwa Mama Dangote. Mwanadada Zuchu kwa Mama Dangote. Hii comment nimekuwa nikikutana nayo sana watu wakizungumza kuhusiana na Zuchu kwa Mama Dangote siku ya jana. Na hii ni baada ya Mama Dangote bwana kuwa amewapongeza Zuchu na Diamond Platnumz kwa kuweza kufunga ndoa. Watu wakasema kwamba ni kiki na vitu kama hivyo. Mange Kimambi akasema ni amechapwa talaka tatu, lakini Zuchu kuonesha kwamba kitu ambacho Mange Kimambi amezungumza sio kweli, amejitokeza kwa Mama Dangote na kutia komenti yake baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video ya Diamond Platnumz bwana akiwa anapiga kiapo pale cha kumwoa Zuchu. Alafu Mama Dangote tu akasema alhamdulillah, limepita salama, hongera sana mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Zuchu amejitokeza hapa kwa Mama Dangote na kutia comment kwa kuweka emoji za makopa kama yote, ambapo kopa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa. Alafu akasema mama yangu, mama yangu. Kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu na Mama Dangote wanaonesha hawana vita. Zuchu na Mama Dangote wanaonesha vile vitu ambavyo waga vinazungumziwa mitandaoni sio vya kweli, kwamba wao wana vita, wao hawaelewani, wao hivi na hivi, unaona bwana. So hapa Zuchu anasema mama yangu mimi, kwa sababu tayari ameshakuwa mama mkwe wake. Replies hapa ni nyingi zaidi ya 200 na kitu. Huyu akaja akasema Zuchu, Mange ataweka wapi sura yake vile amesema eti talaka ushapewa. Akasema kwamba Zuchu posti kwako basi tuwe na uhakika. Zuchu nakupenda sana mdada, nimefurahi sana. Zuchu Mange amesema umepigwa talaka vipi? Kwa sababu kwamba Zuchu hongera sana Diamond Platnumz, zawadi kubwa amejaliwa kwenye maisha yake ni kupata superwoman kama wewe. Zuchu bikidodi kichaa kitamka. Zuchu kama ni kweli basi nimefurahi sana mashallah, yani siamini. Zuchu hongera sana Zuhura, naona yule njiti wa Marekani anatoa povu tu huko. Sijui umepigwa talaka, sijui nini nini. Anasema kwamba huyu akaja akasema Zuchu basi mama, Zuchu juchu chuchu chuchu, Zuchu ala kuzidishia subira. Kuzimama ni mama na pepo ya mwanamke inabaki kuwa kwa mama yake milele. Zuchu bi harusi wetu, Zuchu hongera sana, Zuchu hongera sana mwaya. Anasema Zuchu bora Zuhura wangu, waja walikukalia sana kooni, ila Mungu huyu ikawa heri. Zuchu kanyaga kichwa dada, Zu bado anapumua. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi kasema Zuchu umeachwa kwa talaka tatu. Zuchu yani nimefurahi mpaka imepitiliza. Anasema nasemaje? Anasema Zuchu, haya ni maisha yako. Don't pretend. Utakuja kujikuta ghafla unakauka bila sababu za msingi. Zuchu hongera sana hani. Zuchu umewaziba midomo, asante Zuhura. Zuchu nasikia dada umekula talaka tatu. Zuchu nimefurahi sana. Zuchu nimefurahi sana leo jamani, hadi hamu ya kula sina. Zuchu nakupenda sana. Zuchu nakupenda kipenzi. Zuchu hongera sana Zuchu. Zuchu anasema kwamba utulishe kalomolomo. Mtoto wa kike ulivyokuwa ukimheshimu mama yako inatakiwa muheshimu na mama wa mumeo. Anasema sio kutembea kifua mbele kama kuku wa kuchemsha. Zuchu hongera sana mama, umewajamazisha wambea. Zuchu hongera sana, safi sana wifi yangu Zuchu, inshallah ikawe heri. Zuchu ukija vile nimefurahi kwamba ukijua vile nimefurahi leo unaweza sema we ni ndugu yangu damdam. Hongera sana Queen. Anasema Zuchu mnatuchanganya mjue, nimekoma mimi. Sijui kama nitalala mimi. Nyie si hela zenu hazinaga kazi za kufanya. Sisi ingekuwa hivyo angepostiwa na kila mtu. Zuchu hongera sana mama. Zuchu hongera sana Zuchu wetu. Zuchu dadangu Zuhura umejua kutuchanganya. Zuchu akaweka emoji ya makopa. Zuchu mashallah umekuja kututoa kimasomaso timu Zuchu. Zuchu hongera sana my love sister. Nimefurahi furaha ambayo haielezeki. So Hapo ni replies kwa Mange, eti kwa Mange kwa mwanadada Zuchu baada ya kuwa amecomment kwa Mama Dangote.
DBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio atakuta acha mwanamume hataki kukuoa. DBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe.